Last time wakati Barbie umekuja hapa kwenye The Switch, mlikuja kama female gang na Tana, I think under Kili Music, na mlikuwa mnafanya project za pamoja under Kili Music.
Yeah.
This time umekuja ukiwa uko na AM Music. So Tana yuko wapi?
Yes, sir.
Female gang bado ipo au haipo? 'Cause now tunakuona unafanya solo project.
I guess Tana yupo, and kwa sasa hivi project za Female Gang zimesimama na nimeamua kufanya mimi kama mimi solo right now, and I'm not under Q Records anymore. Niko signed under IM Music ambayo management yangu iko ndani na nje ya nchi. So yeah, that's it.
Oh yeah.
What happened? What happened though?
Nini kilitokea Kili, yeah, Kili Record?
Yeah.
'Cause wakati yani mnaingia kwenye game na wakati mnafanya kama female gang, Kili ndio ilikuwa imewapa hiyo platform pale, na hatujawahi kuona story yoyote labda kama contract imeisha or anything of that sort.
Yeah.
So nini kilitokea? Na baada ya hapo pia ulikaa kimya kwa muda mrefu sana, sio wewe tu, hata Tana. Like leo ndo like yani tuseme baada ya kukaa kimya mmekuja na project na mmetoa video na kila kitu. So what happened?
Mr. LG.
Nachoweza kusema kwa sasa hivi, cha kwanza naweza kuwashukuru watu wote walioweza kunisaidia huko nyuma nilipopita mpaka leo kufikia hapa. Miongoni mwao ni Kili, siwezi kulikataa hilo. I really appreciate mchango wake kwenye career yangu. Sio tu Kili, watu wote wote kabla ya Kili, I really do appreciate their support. About Tana siwezi kusema sana, nachoweza tu kusema ni kwamba namuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi sana kwenye career yake kwa sababu we are not working together anymore. And about mimi kukaa kimya kwa muda mrefu ni kwa sababu I wanted to heal. Nilikuwa napitia some stuff ambazo siwezi kuviongelea sana, it was hard for me. Kwa hiyo baada ya kukaa fresh nikaona sasa it's time for me to get back to work.
Some personal stuff au ni vitu vya kazi?
Sasa.
Personal stuff, vitu vya kazi, yani vyote mchanganyiko. I was going through at the same time.